E bwana, kwa sasa hali ya kiushindani ya muziki imekuwa kama ni kubwa sana hivi mpaka imepelekea watu wengine wamepata ajira kimaskhara maskhara tu hivi hivi. Unasikia kuna mtu anajiita chawa, alafu anakuwa ni karibu sana, yuko na bosi pale na vitu kama hivyo, anapata ajira au vipi? Sasa kupitia after party ambayo ilifanyika huko Dodoma, ni kama imezua maswali mengi hivi baada ya hawa watu ambao wamekuwa wakijiita machawa na kujinasibu kwenye timu ambazo wapo. I mean, namzungumzia Baba Levo. Tunafahamu Baba Levo ni mtu wa Wasafi. Lakini pia tuna mtu anaitwa Mwijaku. Yeye amekuwa akijinasibu sana kwamba ni mtu ambaye yupo upande wa Konde Gang, I mean, kwa upande wa Harmonize. Sasa ni kama hawa watu wameamua kufanya vice versa hivi, wakaamua kucheza wakati kwenye hiyo after party ikiendelea, wakawa wanacheza ngoma za hao wasanii. I mean, Mwijaku anacheza ngoma za Diamond Platnumz, huku kwa upande wa huku kwa upande wa Baba Levo naye akicheza ngoma za Harmonize. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Bwana, huko mitandaoni ukiwa unapita pita utakutana na watu wanaitwa machawa. Sasa hawa machawa mimi sitaki wala tuwafiche, ni kwamba kuna mtu anaitwa Mwijaku, unamfahamu vizuri? Kuna mtu anaitwa Baba Levo, Chawa Pro Max. Kwenye after party ambayo ilifanyika huko Dodoma ya uzinduzi wa moja kati ya duka, ni kwamba hawa watu walikutana pamoja huko. Wote walikuwa wamealikwa kwenye hiyo shughuli. Sasa kwenye hiyo after party alionekana Baba Levo akicheza ngoma za Harmonize, I mean ngoma ya Harmonize, lakini pia Mwijaku akicheza ngoma ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kilifanya ama kilipelekea Diamond Platnumz kumposti Mwijaku na kusema this is a real definition of hit, kwamba vitu vya kununua hauwezi ukapata hit kama hizi alafu watu wakacheza. Kwamba Mwijaku mpaka mwenyewe amekubali. Yes, anasemaga mtu wa Konde Boy. Sasa mpaka hit imefanya mpaka amekubali kucheza ngoma ya Diamond Platnumz. Lakini haikuishia hapo. Baada ya Diamond Platnumz kumposti Mwijaku, Harmonize naye akaona isiwe kesi bana. Kwani ni nini? Mbona hata chawa wa Diamond Platnumz naye amecheza ngoma yangu, ina maana na hii nao ni real definition of hit, si ndio? Harmonize akaamua kumposti Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe huu hapa kwamba thank you my brother Baba Levo and big sister Kajala, pure music. Tunafahamu Kajala alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Harmonize. I mean, naye alikuwepo kwenye hiyo party. Sasa wakati ambapo Baba Levo anacheza hii ngoma ya Harmonize, alikuwepo na Kajala naye. Kajala akawa anaonekana kuifurahia zaidi ngoma ya Harmonize. Sasa sijui alikuwa anakumbuka kumbuka, Alikuwa anakumbushia kumbushia kwamba dai sasa hivi ningekuwa na nani na Konde Boy sasa hivi hapa ningekuwa naruka sasa hizi na hili goma. Pengine hata alipata nafasi ya kuisikiliza mapema kabla haijatoka, si ndio? Sawa. Sasa kwa upande wangu mimi naona ushindani wa muziki hautakiwi kuwa uadui, na hivi walivyofanya Baba Levo pamoja na Mwijaku ni wazi kabisa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo ushindani unatakiwa kuwa. Yaani haijalishi wewe uko upande gani, isiwe sasa ndo uadui, yani kwamba tukionana mpaka ile misunjo mikali, hata watu kusalimiana mkawa mnashindwa. At the end ni kwamba ibaki tu kwenye ushindani wa kazi. Kama wewe umeamua kuchagua upande wako, chagua upande wako, lakini usitake kudoubt kitu ambacho amekifanya mwenzako, na huo ndo uzalendo. Hata inapotokea basi mmoja wa hao wasanii anapata nafasi ya kushindana huko mbele, tuweze kuungana mkono kama Watanzania wote kwa ujumla kumshangilia yeye ama kumsupport yeye, alafu tunaporudi huku sasa kwenye ushindani wa ndani ndani, kila mtu achague mambo yake, si ndio hivyo? Isiwe sasa tunaleteana ndita mpaka kwenye huko watu wa mbele huko wanaanza kuelewa bwana hawa watu hawaelewani. Hii itafanya muziki wa Bongo Flava kuzidi kushuka sana. Kwa upande wako wewe unaonaje? Alikiba naye ni kama sasa hivi amecharuka hivi. Yaani nikipita kwenye page zao, I mean za Instagram, pale Kings Music, mambo yanakuwa ni hivi. Kwa hiyo mji umekuwa na kazi sana. Baba Levo, Mwijaku pamoja na Kajala Kwa upande wako wewe unaonaje hichi ambacho amekifanya, kucheza ngoma za watu ambao pengine wanahisiwa hawako sawa kwa sasa hivi, kutokana tu na hizi purukushani za hapa na pale zilizotokea na vitu kama hizo, kuweza kucheza ngoma za watu ambao wanaonekana hawako sawa? Wewe unaonaje kwa upande wako, imekaa sawa ama wanacheza kinafiki tu kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakisema kwamba watu watakuwa wanacheza kinafiki tu, hamna lolote hapo, wanazingua tu ili mradi wa trend na vitu kama hivyo? Au unasemaje wewe, si ndio? Lakini kwa upande wangu mimi naona muda mwingine hawa watu wanakuwaga wanafuataga pesa tu, kwa sababu kama Mwijaku amehamahama, mara yuko kwa Kiba, mara yuko huku, hajakaa siku mbili tatu yuko huku. Kwa hivyo muda mwingine unakuta tu haeleweki yuko wapi. Mpaka sasa hivi yeye ni mtu ambaye anamsupport sana Alikiba, lakini pia ni mtu ambaye anamsupport sana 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 Harmonize. Kwa mujibu wake anakuambia anasupport muziki mzuri. Sasa muziki mzuri sijui yeye anaupima vipi ama ni vipi, itafahamika. Lakini hawa watu wote wawili ambao yeye yuko nao ni watu ambao wanafanya poa sana sasa hivi kwenye muziki na bado wanaendelea kufanya vizuri, kwa sababu Alikiba ameanza muziki muda mrefu sana na bado ameendelea kung'ang'ania kuwepo on top kila siku. Lakini pia Harmonize tangu ambapo alikuwa WCB kutoka, watu wakadhani labda pengine atapotea kabisa kimuziki, lakini amewa prove wrong mpaka kufikia yeye sasa huyo ambaye alikuwa anahisiwa pengine atapotea, yeye ndo amewashika mkono wasanii wengine. Yuko pale Kili, yupo Chidi, yupo Country Wizzy, yupo Ibra, Angela ametambulishwa tu juzi na bado anaendelea kufanya vizuri. Kwa hivyo unaweza ukajionea tu hapo ni jinsi gani ambavyo muziki wa Harmonize umeweza kutransform haraka sana na ameendelea kung'ang'ania pale kubaki juu kileleni kila siku, anaendelea kupambana tu na hao magiant. Imekaa poa sana hiyo, si ndio? Kwa sababu ukianza kuzungumzia mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Alikiba, mashabiki wa Diamond Platnumz, ndo wale wale wa Tanzania. Kwa hivyo sasa ikiwa hawa watu wataonyesha kama wana ugomvi, basi huku mtaani huku patakuwa na vurugu sana, watu watapigana sana, watauana pengine. Kwa hiyo wasanii waendelee tu kupambania kazi za mashabiki zao, kuwasogezea mziki mzuri na sio kuwahamasisha kuweza kutafuta tafuta viugomvi na nini. Challenge ziwepo, ibaki tu kwenye challenge ya kimuziki, lakini isiwe maneno mengi mpaka ikapelekea watu wakashindwa kusalimiana, kwa sababu utakuta kwenye familia moja mdogo anashabikia upande wa Simba, labda mama anashabikia upande wa King, baba anashabikia Konde Boy. Sasa hawa watu kama nyinyi mtakuwa mnawashawishi shawishi waweze kugombana, itakuwa balaa hapo nyumbani, patakuwa pakaliki hapaliki, alafu mambo ikawa kama hivi, si ndio? Ai, bwana, unaweza uka drop comment yako kama nilivyokuambia hapo kuhusiana na hichi ambacho wamekifanya hawa watu watatu kuweza kucheza ngoma za watu ambao pengine wanahisiwa kuwa hawako sawa ki mawazo ama kutokana tu na vile ambavyo mambo yao yameweza kwenda. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers za aina mbalimbali. Unaweza kuwacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Usiache kusubscribe hapo na kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media.